Mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi FM, tukiwa mwishoni mwa mwaka 2022, hapa ni katika mtaa wa Kiegea, manispaa ya Morogoro na mkoa wa Morogoro. Huzuni, simanzi na vilio kwa wakazi zaidi ya 700 wanaoishi katika mtaa huu wa Kiegea, ambao wamelalamika kuwepo na kikundi cha uhalifu kinachoongozwa na mtu anayejulikana kwa jina la Jero, ambaye ni mwekezaji na msimamizi wa shamba la Tungi Estate, kuwateka, kupora, kuwabaka, kuwapiga na kisha kuchoma nyumba zao. Chanzo cha tukio hili ni baada ya Bwana Jero kuwatuhumu wakazi hao kufanya shughuli za ujenzi pamoja na shughuli za kilimo katika eneo ambalo yeye anasema ni eneo lake. Familia ya mwisho kufanyiwa vitendo vya kiukatili na Bwana Jero ni familia hii ya bwana huyu ambaye tarehe 21 Bwana Jero na kikundi chake walifika katika makazi ya bwana huyu na kisha kuwateka, kuwafunga kamba, kuwapiga na kisha kumchukua mama wa familia hii kuanza kumfanyia vitendo vya kiukatili ikiwa ni pamoja na kumbaka. Kufuatia tukio hilo, mkuu wa mkoa wa Morogoro Bi Fatma Mwassa amefika katika eneo hili kuzungumza na wakazi wa maeneo haya.
Kuna watu wanapita humu wanakuwa wana gari ya bluu. Hiyo gari watu wengi wanaiona, gari ya bluu. Sasa siku mbili kutoka Jumatano hii iliyoisha, walipita humu mashambani, walikuwa dereva na watu watatu kwa watu waliowaona. Wakawa wakishuka wakikuta mtu yuko mahali anafanya kazi, wanamuuliza kwa fulani ni wapi. Mtu aliyekuwa anaulizwa ni Bahati Karokozi, kwamba kwa Bahati Karokozi ni wapi. Sasa siku ya Jumatano kuamkia usiku wa Jumatano majira ya saa 7, kwa mujibu wa tukio wa wale walioshuhudia tukio usiku ule, walitokea watu ambao hawajulikani, wakapiga mlango, wakafumua ule mlango, wakaingia ndani, walikuwa na petroli, wakamwagia nyumba nzima petroli, alafu kwenye vyakula, kwenye viti, makochi haya, kwenye viti vya kawaida vya kukaa, wakawasha moto. Alafu yule mama alipopiga kelele, wakamfunga mikono, wakamweka vitambaa mdomoni, wakamweka nje. Wakati wanawashughulikia wale wazazi, mtoto akabahatika, wakamchukua, sijajua ni Mungu ndo aliwatuma, wakamchukua wakamweka kwenye gari hiyo hiyo. Unaona, wakati wao wazazi wao wanaumizwa, wakati wanashambuliwa, mtu mmoja wakati ya wale washambuliaji alikuwa anatamka kwamba usishughulike na hao kwanza, acha kwanza tushughulike na huku. Jeru amesema tushughulike kwanza na huku.
Shukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kweli kama alivyoeleza mwenyekiti, tulivamiwa usiku kwa saa 6 kuelekea saa 7, akatupiga, wakaingia ndani, wakasema mlete mtoto. Sasa mimi wakati napiga kelele namlilia mtoto, wakanitoa nje, wakaniweka mavitambaa mdomoni, wakanifunga usoni, wakanifunga mikono nyuma, lakini wakati huo wanapiga mabapa ya panga, hata humu kuna alama, na walikuwa na kisu kidogo. Wakanichukua wakanisogeza pembeni, wakati wakawa wamemchukua mtoto, sielewi sasa mume wangu na yeye walikuwa wamemchukua. Wakaendelea kunipiga, waliponisogeza pembeni wakanichukua wakanishika huku na huku. Sasa sikutamani kuongea mbele za watu kwa sababu lakini kwa sababu walikuwa wameshanimwagia petroli, wakasema tunakuunguza. Sasa wakashika miguu wakaingia, wakanifanya, akaniingilia wawili, wakanifanyia kila mnyama. Walipomaliza huko akawa ananipiga, akaniingiza majani na michani,
Mheshimiwa, mpaka sasa hivi wala hajakamatwa. Jana nimepata taarifa wananitafuta kuniua mimi, na mmoja wa wale walioshiriki wakana wanamsimulia mkulima mwenzangu kwamba mmeona jinsi tulivyowafanyia, bado nyinyi. Na tumetoka kituoni kule, hata kesi yetu
haijafunguliwa,
kesi yetu eti tunaambiwa kwamba kuharibiwa mali, wakati sisi tumeshambuliwa,
hata ya kwangu haijafunguliwa kabisa, haijaandikwa popote.
hata ya mke wangu haijafunguliwa.
Hata tuliposema naomba arabia wa kunipa, mpaka sasa hivi na karatasi tu la kutoka hospitali.
Hivi kweli amewaweka mfukoni kama anavyosema?
Tumerudi pale asubuhi, tumekaa leo kutoka saa 3 Kwa karibu saa 7.
Huyo Jero ni mmiliki au ni nani?
Sisi hatumjui, tunajua tu Jero Kasika.
Lakini pia kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro Fortunatus Musilimu amepewa nafasi ya kujibu baadhi ya malalamiko ya wakazi hawa ambao baadhi yao wamesema taarifa za kutekwa kwao pamoja na kupigwa zimefika katika kituo kikubwa cha polisi mkoa wa Morogoro.
Kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hili tukio wakati linatokea mimi nilikuwa Dodoma, nafikiri tulikuwa wote kwenye zile shughuli za Mheshimiwa Waziri Mkuu, na mpaka anarudi hii taarifa nimepigiwa simu na mwandishi mmoja wa habari, akawa ananiulizia, kamanda, kuna tukio kama hili limetokea, taarifa hiyo unayo? Nikamwambia hapana, hebu ngoja nianze kufuatilia niweze kuona kama kuna tukio kama hili limejitokeza, kama tunalo.
Dawati letu la jinsia
Dawati letu la jinsia
lilishughulikiaje swala la mama kubakwa huyu?
hilo, ndio maana nilikuwa nasema kwamba baada ya kupata taarifa kwamba kuna tukio kama hili ndio nimeanza kulifuatilia. Nafikiri tuliporudi tulikuwa wote kule bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo tumerudi nafikiri ndio leo nimejaribu kufuatilia.
Kubaka. Yaani hata wote tukose mashamba, lakini kubaka ndio haikubaliki zaidi. Na Morogoro nafikiri wananchezea. Nikisema mimi bendera chuma, mlingoti chuma, wanafikiri nataniana nao. Sasa yani nataka kweli tutunishiane msuli. Na kwa kweli katika mkoa ambao mkuu wa mkoa ni mwanamke alafu mwanamke anabakwa, haikubaliki. Kamanda, nakupa siku 7 Jero awe amekamatwa na awataje watuhumiwa wake.
Imani huja kwa kusikia pamoja na kuona. Mkuu wa mkoa wa Morogoro anaamua kuwa Tomaso, anafunga safari usiku huu kuelekea katika kituo kikuu cha polisi mkoani Morogoro kuona na kukagua mafaili ambayo yamefunguliwa kufuatia kesi hizo ambazo wakazi wa maeneo haya wanadai ya kuwa wamezifungua katika kituo hiki kikubwa cha polisi mkoani Morogoro.
Hili jambo si dogo. Mimi RCO najua wewe ni mgeni, lakini OCCID ni mwenyeji, ila najua ni mchapakazi sana. Ni mchapakazi sana. Yaani kama una jembe na huyu ni jembe. Unafahamu vizuri. Na naamini kabisa kama hizi zingerekodiwa vizuri, na ndio maana nalalamikia hii recording. Hii recording haiko nzuri. Kwa sababu huyu bwana akija anaanza kusoma hiki, si ndio?
Ndio.
Sasa akisoma hiki akiona hivi anaona kama kesi ndogo. Kumbe hii kesi sio ndogo. Na mimi kwa ninavyomfahamu, ilitakiwa juzi usiku aliporipoti, ambayo ndo tunaiita jana, alitakiwa hiyo kesi irekodiwe, lakini apelekwe hospitalini apimwe vitu zaidi ya kimoja.
Langu jina naitwa Nicholas King, mwana Lucy, mwana wa Pakaya, mwandishi mwandamizi kutoka Wasafi Media, na hivi ndivyo matukio haya yalivyotokea mwishoni mwa mwaka 2022 tukiukaribisha mwaka 2023.